Yes, ni mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii ya Mbuyi Chawagi au Kapilima Production. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare. Basi moja kwa moja bonyeza hapo kwenye kengele, kila somo utakalokuwa linaingia utakuwa wa kwanza kabisa kuliweza kuliona. Lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Abo, Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, TikTok nitafute kama Kapilima Spiritual. Gongo la Mboto, Dar es Salaam ndiko tunakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Ninataka nikupe somo hili ambalo litakusaidia wewe kama mtoto wako shuleni amekuwa hana ufahamu, amekuwa hana akili. Nenda kayatafute mafuta haya ya Karafuu Oil, yawe original kabisa. Ndani yake weka chumvi hii ya unga ambayo tunayopikia, iache iweze kuyayuka yale mafuta, mfanye mtoto wako anuse katika pua yake, lakini pia unaweza kampaka katika paji la uso. Hii inaleta ufahamu na inaongeza akili kwa mtoto. Lakini hata wewe mtu mkubwa umekuwa unapoteza poteza fahamu, basi nusa, lakini pia na kupaka katika paji la uso, lakini inaleta utulivu, inaleta akili. Lakini pia hii inasaidia kwa wale watu ambao wanaotaka kufunguka kiroho. Unaweza ukatumia mafuta haya kama njia niliyoelekeza hapo. Tumia alafu ulete majibu hapa. Nasubiria komenti zenu hapa chini. Lakini kwa mambo mengi zaidi endelea kunifuatilia kupitia YouTube hii, basi utajifunza mengi zaidi, kwa sababu kikubwa sisi tunahitaji tuwafundishe vitu ambavyo vitakwenda kuwasaidia. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo amenipa elimu hii, nami ninaweshare elimu kwenu. The King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Dr. Kapilima, niite Mbuyi Chawagi, niite Kapilima Spiritual, niite Kapilima Wizadi. Njoo tukuweze kukusaidia kwa matatizo yako na maradhi yote unayosumbuka. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Hakika Mwenyezi Mungu ametuweka ili tuweze kusaidia watu. Nami ninakupa somo hili hapa, kamsaidie mtoto wako. Usije kuniambia kwamba ile elimu niliyopewa mimi sijakupa wewe. Mimi nimekupa ili kikusaidie. Mwenyezi Mungu atubariki. Mwenyezi Mungu atupe imani. Kwa wewe unaisumbuka na sikoseri, njoo pata msaada wa tiba. Wewe unaisumbuka na kisukari, njoo pata msaada wa tiba. Lakini wewe mwenye kifafa, njoo pata msaada wa tiba. Una tatizo la pingili za mgongo, miguu kuuma, miguu kuwaka moto, kuparalaizi, una matatizo ya kichaha, basi njoo kwetu uweze kupata tiba. Mwenyezi Mungu atubariki na atupe nguvu katika maisha yetu. Amin.